William Ruto has now introduced another new law that whoever will be found smuggling cocaine, yeye atakatwa kichwa. Just listen to him.
Hawa watu wote ambao wanauza pombe haramu, tunabadilisha sheria. Assets ya hii watu, hii magari wanatumia kubeba pombe left, right and center. Ukishikwa unabeba pombe haramu, hiyo gari inakuwa ya serikali. Assets ya hiyo watu inapotea. Jambo la pili, watu wa kuuza madawa ya kulevya, heroin, cocaine. Mtu anauza cocaine, mtu anauza heroin. Watoto wetu wamekwisha. Na mwenye anauza yeye mwenyewe hatumii, watoto yake hawatumii, lakini anauzia watoto ya watu wengine. Tunabadilisha sheria. Ilikuwa inasemekana kwa sheria ya zamani ati mtu kama huyo apigwe faini ya milioni 1. Sasa tunabadilisha, mtu kama huyo inakuwa capital punishment. Mtu kama huyo anaenda kunyongwa. Mtu ambaye anauza heroin, mtu anauza heroin, mtu anauza cocaine, ukipatikana unauza. Sikiza saa hii, nyinyi wabunge mjipange, tunaleta sheria bunge. Haiwezekani watoto wengi wamepotea. Sijui kama tunaelewana jameni. Yes. 5 million people in Kenya is far too many. We cannot continue na hiyo barabara.
William Ruto is forgetting that two of his cabinet minister, that's the smugglers of these drugs. So sijui ataanza na wao ama atafanya nini. Just listen, Rigathi Gachagua exploded on the same.
Kwa mambo ya pombe na dawa za kulevya, kila mtu hapa anajua, nikiwa ofisi kama deputy president nilipigana na pombe nikamaliza. Kweli ama uongo? Huyu Kasongo akashikana na Soprano na PS anaitwa Raymond, wakasabotage that program. And that program was very simple. Ilikuwa ni kuweka hakikisha ile masaa ya kunywa pombe from 5 to 11 tukaweka. Number 2, tukafunga factory zote zilikuwa zinatengeneza pombe ya kuua watu, na ndio tukamaliza ulevi. 70% we were successful. Akakuja akasambaratisha that program. On top of that, akaenda kwa baraza la mawaziri akateua mawaziri wawili ambayo wanajulikana wanauza dawa za kulevya. Sasa tunakuuliza William Ruto, kama ulisabotage ile program ya kupigana na madawa za kulevya na kupigana na pombe ya Rigathi Gachagua, how can Kenyans trust you that you are genuine? Number 2, nimeona jana ukisema ati watu ya cocaine watafungwa maisha, sijui wale ambaye wanabeba pombe watafanywa. Before ulete hiyo maneno, kama uko serious, those two ministers who are in your cabinet, kwanza futa hao kazi, then we know you are serious mambo ya kupigana na madawa, because I don't think you are serious. Hata polisi wanacheka, wanasema sasa hii maneno tunaambiwa tufanye kama cabinet, wenye kuuza madawa ya kulevya wanaketi na rais kwa cabinet, sisi tutapigana nayo namna gani? Na tangu hao mawaziri wawili wamerudi, wamekuwa mawaziri, moja ni ya hapa Central, mwingine ni ya Pwani, ndio madawa imeongezeka. So kama wewe William Ruto you are serious kwa hii maneno ya kupigana na drug abuse, kumaliza mambo ya pombe, first sack the two drug barons who sit in your cabinet. Then we can now start having a conversation that you are genuine and there is something that you can do, although we doubt, because that program had started, you sabotaged it.
And in case guys who are watching this channel for the first time, kindly please Click that subscribe button, then allow the notification buttons to be on. Whenever you're producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. Alright guys, let me ask you this simple question and kindly please give your answer in comment section. Can really William Samoei Ruto manage to deal with drug trafficking in this country? I'm saying so because it is too difficult for him to finish this drug trafficking or rather smuggling in this country. In his own cabinet, as Rigathi Gachagua is alluding, and we all know that who are those cabinet secretaries. There's no need to mention their name here, but your guess is good as mine. It will be too difficult for Kasongo to fight drug trafficking. You know, something very interesting is that when I'm in this cabinet, let me assume that this is the cabinet that we are chairing here in this camera. Then I'm facing you, I'm telling you that we are going to arrest all those people, rather tunaenda kunyonga hawa watu wote wenye wanauza madawa za kulevya. Yet you are one of us, just listening to what I'm saying unacheka. Sasa na huyu jamaa akili yake ni mzuri kweli? So William Samoei Ruto, if you want to know that he is very serious, let him begin with these two ministers. One, let him ensure that they are now out of work, and wakishawaachisha kazi, what he need now to do is to investigate them. After he has investigated them, wamefind wako guilty, wacha anze nao wanyonge, so that tujue kumbe this guy was very serious. But these things that anatuambia, we all know that hii ni uongo mtupu. What is your thought, guys? Drop it in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, guys, peace and love. That guys, follow long political analysis on this channel. And if you are watching us in any other social media platform, kindly please take a minute or two, go to YouTube, search for Mkuu Politics, then subscribe to that channel. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.